Sisi wakati tunasoma, nilikuwa nasoma tena, nimeshakuwa mkubwa chuo cha unesi. Kwa hiyo kulikuwa na makundi mbalimbali. Kwa hiyo tukajikuta sisi hatuendani na yale makundi, tukajikuta tuko hivyo. Wao wanapoenda disco, kulikuwa na chama fulani cha Wakristo kinaitwa TYCS. TYCS tunakwenda kuimba, tunakwenda kuomba. Tulikuwa tunaomba vile vya kitoto, lakini Mungu anasikia maombi yote. Kumbe Mungu anasikia maombi yote. Alikuwa anaangalia nia zetu. Kwa hiyo wale wengine walipokuwa wanaenda disco, wanaruka kuta, wanaondoka, sisi tunabaki tunaimba, tunaomba. Wakitoka kule asubuhi, hatujawatukana, hatujawaambia chochote, wanaanza kutuzomea. Oh, hawa wametumwa na kijiji hawa. Yaani nyewe mnakaa hapa mnasoma soma, mnaimba, mmetumwa na kijiji. Yale maneno yakawa yanatuumiza vibaya sana. Kwa sababu ya akili zetu za udogo tukawa tunalia. Unajua kabisa hujatumwa na kijiji, mzazi wako amelipa ada, umeenda kusoma, wao wanakuzomea kwa sababu ulikataa kwenda nao kule disco. Waoneni hao waliotumwa na kijiji. Oh, tunazomeo. Lakini hatukuacha. Tulizidi kushikana na tulikuwa wachache. Afadhali mzomewe mko wengi. Walikuwa wanatuzomea tuko wachache kweli. Lakini kule kuzomewa hakukutuhamisha wala hakufanya kwamba tuache kusoma, tuache kuomba. Kwani nakuhamasisha nini pale? Kwamba utakutana na marafiki mbalimbali katika safari ya kutimiza ndoto zako. Hakikisha unachagua marafiki. Madam Harriet alikuwa ameisha lizungumzia. Chagua marafiki. Haijalishi utaonekana vipi au nyinyi mtaonekana vipi au mtapewa majina gani. Sisi tuliambiwa washamba, tuliambiwa tumetumwa na kijiji, wakawa wanatuzomea. Oh. Ukipita kwenda kusevu chakula pale, ugali na maharage, sogeni huko msitubane bane. Yaani tunanyima amani. Huwezi kwenda kwa mwalimu kumshtaki kwa sababu hao ni wengi, wanaweza wakafanyia fujo. Kwa hiyo tukaishi maisha ya hivyo ya kusema haijalishi mtatuita majina gani, haijalishi mtatuzomea na kutuita washamba, sisi na Yesu, Yesu na sisi. Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya huo msimamo.
Amina.
Umeuangalia huo msimamo? Nani amefurahia huo msimamo? Ni wangapi walishasikia kauli za namna hiyo? Kumbe wapo. Ina maana hayo mambo hayajaisha mpaka leo. Mpaka leo yapo. Ukijifanya kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, hayo uyategemee. We vipi? Mbona mshamba? We mbona uendi na wakati? Tuko pamoja. Kitakachokufanya ndoto zako zitimie ni kuchagua marafiki walio sahihi. Mmoja wao wale waliokuwa wanatuzomea, nilikwenda kikazi hospitali moja iko Simiyu. Iko Simiyu. Wakati niko kule ni miaka mingi, tuliachana miaka ya 96. Yeye alifukuzwa shule kwa sababu ya ule utovu wa nidhamu. Kwa hiyo alipofukuzwa shule maisha yake yakaharibika. Nilimkuta anauza ndizi nje ya hospitali. Nimeisha msahau mimi. Sasa wakati tunapita nikashangaa yule mama amekuja amenikumbatia. Wa! Unajua ile mtu anakukumbatia bila kujiandaa, unawaza ni kichaa, maana haya ni mazingira ya hospitali, inawezekana kichaa amechomoka kule, sasa kaja kuniniga au imekuaje? Kwa wakati najipanga panga kumwangalia, ninakuta ni Karo. Yule Karo alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanatuzomea. Lakini kwa sababu alifukuzwa shule, ndoto yake haikutimia. Kwa matokeo yake anauza ndizi, alikuwa na meza anauza ndizi na maparachichi. Akawaita wenzake wote wakaja, jamani, huyu dada tulikuwa tunasoma naye Sumve, chuo cha manesi. Jamani nimefurahi. Akanikumbatia tena. Amemaliza kunikumbatia tu hivi kwa muda mrefu, nikashangaa analia, blouse yote imeroa machozi. Najiuliza huyu sasa alikuwa anacheka sasa hivi ananitambulisha kwa wenzake. Kinachomliza ni nini?
Nikamwacha kidogo. Baada ya muda nikamwambia basi basi basi, usilie, unalia nini? Akasema nakumbuka mlivyokuwaga mnatuambia tutulie, tusome. Sasa naona saizi unakula mshahara wa serikali, ulishapendeza. Yeye amekuwa bibi, bibi kizee kabisa, na alikuwa ni umri wangu. Kwa cheki anachokipitia sasa hivi, anauza ndizi, alafu tunakutana naye sisi tuliokuwa tunaitwa washamba, sasa tuna ajira za serikali, tunakula mishahara ya serikali, yeye anauza ndizi. Matokeo yake akikuona anaanza kulia, anajuta, anajutia vitu vya miaka 20 iliyopita ambapo hawezi kurudi tena kusoma ikawezekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Wangapi haya maneno yanawaingia? Kama maneno haya yanakuingia, naomba simama na msimamo mmoja. Wewe ni mwana ukombozi. Ukubali kuitwa majina yote, lakini ndoto yako ifanye nini? Itimie. Kuna siku watakuta unarusha ndege, watasema hii, huyu tulisoma naye. Utashangaa analia kama huyu alivyolia mbele yao. Kwa hiyo nikaishia kumpa ka 5,000. Sasa basi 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 usilie. Maisha yanabadilika. Hata hapa kwenye biashara Mungu anaweza akakufanyia chochote. Umeokoka? Unasali wapi? FPCT. Kwa unyonge sana. Basi nikamkaribisha kanisa letu la Bariadi, kanisa la Ukombozi. Akasema nalisikiaga sikiaga kule mnarani, liko kule. Basi nitaenda. Nakupa ushuhuda huu ili ukusisimue. Na wewe unakoelekea utakutana na watu wa namna hiyo watakaokupa majina. Kubali hayo majina yao, lakini ndoto zako zitimie. Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitu kingine katika safari ya kutimiza ndoto zako, tumesema usiwe na marafiki ambao hawaeleweki, lakini ujifunze kuomba na kusoma neno. Jifunze kuomba na kusoma nini? Neno. Sio lazima uombe na mama na baba na wadogo zako. Unaweza ukajitenga peke yako ukafanya maombi. Kuna mwenzenu ametoka hapa wakati anashuhudia, anasema yeye alikuwa anaomba peke yake. Huu shuhuda ukuguse na wewe kwamba kumbe kuna kuomba peke yangu. Sio lazima tuombe na familia saa 3 usiku wakati tunataka kulala. Jifunze kujitenga. Mazingira tunayoyapitia sasa hivi ni magumu. Sisi wakati tunasoma hayakuwa kama mnayoyapitia sasa hivi. Sasa hivi wazazi tunaumia sana kwa sababu mna wakati mgumu vijana. Mna wakati mgumu. Wakati ule sisi tunasoma kulikuwepo hakuna ushoga. Kulikuwa hamna habari kama hizo. Kulikuwa hamna habari za kusagana, kulikuwa hamna. Lakini sasa hivi mifumo imekuwa ni mingi, mitandao ilikuwa haijawa mingi. Saizi ukipita huku umekutana na simu, umekutana na picha kwenye simu, umekutana na taarifa ya namna hii kwenye simu, umekutana na habari za kusagana, umekutana na habari za ushoga. Tayari ni vitu vingi vinakuchanganya. Maana yake ni nini? Usipokuwa muombaji, usipokuwa unasoma neno peke yako, ukasimama wewe mwenyewe kutimiza ndoto yako inaweza ikawa ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Maisha ya kiroho kwa kijana yanahitaji vitu kama hivyo. Peke yako ndani, chukua kitabu naanza kusoma. Kitabu kinachohusu mambo ya Mungu. Ina maana kuna wakati wa kusoma notes zako za darasani, kuna wakati wa kusoma mambo ya notes za hapa kanisani. Unatengeneza timetable. Wangapi wana timetable? Aha, wengine hamna timetable. Unapaswa kutengeneza timetable, ratiba yako binafsi. Nikitoka shule nafanya nini? Naosha vyombo, napumzika kidogo, alafu unatengeneza timetable yako binafsi. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya.
Amen.
Hayo yatatusaidia kufika kwenye ndoto zako. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tuepukane nacho, Kuna fashion na mitindo mingine ya dunia, kubali kupite. Mitindo mbalimbali na fashion mbalimbali za dunia. Unakuta mtu amenyoa nywele upande huu, huku amesuka, ni mwanaume. Amevaa hereni mpaka hapa, ni mwanaume. Amefuga kucha mpaka huku, ni mwanaume. Na wewe unasali ukombozi, umenyoa hivi, huku pameenda hivi, hapa pamesimama, eti ni mwana ukombozi. Kubali mitindo mingine ya kidunia ifanye nini? Ikupite. Kama kweli lengo lako ni kutimiza ndoto zako, hakikisha mitindo mingine ya kidunia imekupita. Sijui kwa nini navutwa huku sana. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mtu ameshona nguo na wewe unaenda unaiga mshono huo huo. Hata hujui anasali wapi, haujui hata kama alishabatizwa, hauelewi. Hata kanisani inawezekana hajawahi kwenda. Unaenda unasema nilimuona amependeza kwenye daradara na mimi ile ile naenda kushona. Unashona ya hivyo hivyo. Roho zinaambukizana. Tuko pamoja?
Amen.
Mtu amechora litatu shingo lote hili, amechora limjusi limelala hivi. Litatura mjusi limekubali shingo zima, kifua. Au amechora love hapa hapa kifuani. Na wewe ukisha muangalia kwenye daradara unatafuta namna ya kwenda kutengeneza tattoo, kuchora mwili wako. Mungu amekataa kuweka alama yoyote kwenye mwili wako. Hiyo ni dhambi. Haleluya. Na dhambi ya namna hiyo itakupeleka motoni kama dhambi nyingine.
Amen.
Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo. Kwa kuna baadhi ya mitindo ya kidunia itabidi uiache, ipite tu. Wewe lengo lako unataka ndoto yako itimie. Ukiona mabadiliko ya namna hii yanakuja, nia na madhumuni ni kufanya kizazi hichi kisiwepo miaka kadhaa ijayo. Kusiwepo madaktari, na wakiwepo wawe walevi, kusiwepo marubani, wakiwepo wawe ni wale wa kuangusha ndege, vifo vya hapa na pale vya kuanguka ndege viwe vinatokea. Ndio nia na madhumuni. Kwa sasa sisi tunawekwa mbele yako kwa ajili ya kukwambia kwamba ndugu, dunia iko A na B. Wewe unatakiwa uende wapi? Kwa hizo fashion na mitindo ya kidunia unatakiwa uachane nayo, acha ipite. Tuko pamoja? Acha ipite, ndoto yako iweze kufanya nini? Iweze kufanya nini?
Timia.
Iweze kutimia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Acha kutembea kama vile umezaliwa mlemavu wakati ulizaliwa mzima kabisa. Bega limoja limeshuka, lingine limepanda. Sio staili za maisha hizo kabisa. Unavaa suruali tako liko nje kabisa. Nini unachotafuta? Mitindo ya kidunia acha ipite. Vaa vizuri. Vaa vizuri jinsi yako, vaa kadeti yako vizuri, piga kabisa, tembea kama vile mwana ukombozi ambaye analijua neno. Haleluya.
Amina.
Uwe mfano wa kuigwa. Neno la Mungu limesema kutakuwepo tofauti. Sasa tofauti itatoka wapi kama wewe unavalia suruali huku na wale wa kule wanavalia huku? Ina maana hakuna tofauti. Kama wewe unavaa hereni na wewe unavaa hereni mwanaume na unasali huku, hakuna tofauti. Na neno la Mungu limesema kutakuwepo tofauti kati ya wanaomtumikia na wasiomtumikia.